Sema lazima uje Kojani kutufungia kampeni yetu kwenye mikutano ya hadhara. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Lakini jambo la pili, wananchi wenzangu, mwaka uliopita 2020 niliwaomba mambo matatu. Jambo la kwanza niliomba mniamini, nitajiaminisha. Jambo la pili niliwaambia nitumeni, nitawatumikia. Je, nimewatumikia? Nimewatumikia? Jambo la tatu niliomba nikopesheni, insha Allah nitawalipa. Nimelipa sijalipa? Nimelipa sijalipa? Nataka niseme machache, maana mkutano huu leo ni wa Daktari Hemed Suleiman Abdallah. Mimi nataka nizungumze machache tu yaliyofanyika. Nianze na umeme ambao umetoka pale mjini Kangagani mpaka Kichanganazi mpaka Kijangwani, ambao umegharimu zaidi ya milioni 876. Umeme ule uliombwa na wenzetu wanaolima mboga mboga na matunda kule Makani 2020. Mimi nilimfuata Mheshimiwa Hemed nikamwambia, kaka, niliwaomba wenzangu wanikopeshe, nataka niwalipe. 21 alikuja Kangagani pale, nadhani wote mlimuona, akasema hili litafanyika. Sasa mimi nashangaa wako watu wana mauso kwa Mwikungwa. Mwikungwa oye! Eti umeme, hata ukimuuliza gharama yake kiasi gani, ni nguzo ngapi? Mwaka 22 nilimfuata Mheshimiwa Hemed akamwambia, ZECO wanasema wana upungufu wa nguzo za umeme. Yeye akanielekeza, nikaenda Dar es Salaam, nguzo za umeme zikafika, na umeme ule sasa hivi wanabofya tu wakulima pale. CCM oye! Mheshimiwa, kila mkulima mmoja alikuwa anatumia 15,000 kwa siku kuwasha jenereta, lakini sasa hivi kwa mwezi mzima anatumia shilingi 10,000. Tunakushukuru sana mheshimiwa kwa juhudi yako ile, ulisimama kidete mpaka umeme ule ukafika Kijangwani. Mungu akubariki sana. Lakini jambo jingine dogo tu hapa tulipo Kojani oye!